Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naitwa Padri Danipaso Bitegeko, paroko wa parokia ya Watakatifu wote Kiluvya, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na msimamizi wa parokia Teule ya Mtakatifu Stephano wa Ungaria Makurunge, eneo la Kisarawe, Pwani. Misa tuliyoadhimisha leo ni misa tumeadhimisha katika sikukuu ya Mtakatifu Stefano, Shemasi na Shahidi, ambapo katika misa hii ya leo tunamshukuru Mungu tumepata zawadi ya watoto 35 kupokea sakramenti ya ubatizo. Ni sakramenti muhimu katika maisha ya Mkristo kwa sababu inafungua mlango wa wokovu kwa maisha ya Mkristo na ni mlango wa sakramenti zingine. Lazima mtu abatizwe ndipo apokee sakramenti zingine. Lakini pia tunawasihi wazazi, walezi waendelee kuwalea watoto wao katika imani na maadili mema ya kanisa, wakiwasindikiza katika sakramenti hizi za ubatizo na sakramenti nyingine, Ekaristi Takatifu pamoja na sakramenti ya kipaimara na baadaye kwenye upadri au ndoa. Shime kwa Wakristo, tuzidi kuishi kwa umoja, tuwe wanyenyekevu kama Kristo Yesu anavyojinyenyekeza, anaamua, anatoa ubinadamu, anaishi kama sisi, anaishi pamoja nasi na anatukomboa kutoka katika uovu na utumwa wa dhambi.
Na ukweli ni watoto wa Mungu sawa na sisi. Baadaye watapokea utimilifu wa Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara. Tena katika komunyo takatifu watampokea Bwana aliyejitolea sadaka. Ndugu zangu, tunawaweka ninyi mikononi mwa Baba Mungu Mwenyezi na mwanaye wa pekee Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Mungu mwenye rehema na neema ayalinde maisha yenu mpate kutembea katika nuru ya imani na kufika nyumbani kwake mbinguni. Tuitikie amina.
Ndio, ni vizuri kwa wazazi wa kiroho kuwasindikiza watoto wao wa kiroho katika makuzi ya kiimani, katika makuzi ya kiroho na kuwasaidia wale wazazi wao wa kimwili, wazazi wa kibiolojia watoto wao katika pia mahitaji mbalimbali ya kimwili. Kama hivi leo tumeshuhudia sakramenti ya ubatizo imetolewa, watoto wao bado wadogo. Kwa hiyo ni vizuri hao wazazi wa kiroho, wasimamizi hawa wa ubatizo, wakasafiri nao tangu katika umri huo mdogo na kuendelea mbele maisha yao yote. Isije ikawa ubatizo tu wamekusanyika leo kwa ajili ya misa na sherehe peke yake tu, kukata keki, kula soda, pilau na kadhalika kwa siku ya leo tu. Hapana, wawe na mazungumzo na ukaribu na watoto wao wa kiroho na wazazi wa kibiolojia, washirikiane pamoja katika kazi hiyo ya malezi. Na ni busara kwa wasimamizi au wazazi wa kimungu, wazazi wa kiroho wa watoto hawa wakawa na umri ambao hujaenda sana, kwa sababu watoto hawa ni wadogo, wengine mwaka mmoja, miezi kadhaa, wengine miaka miwili. Sasa umri ukiwa umeenda sana wa mzazi wa kiroho au mzazi wa kimungu kwa mtoto, katika hali ya kawaida Huyu mtoto anaweza akakaa bila mzazi wa kiroho kwa muda mrefu, kwa sababu tunategemea katika hali ya kawaida kama umri umeenda sana, yule mzazi wa kiroho ataweza anategemewa awai kufa kuliko yule mtoto mdogo katika hali ya kawaida, ingawa inaweza ikawa tofauti. Si vyema sana mzazi wa kiroho akawa na miaka 60 na kuendelea. Kanisa limeruhusu kuanzia miaka 16 na kuendelea. Mtu anayejitambua, mfano mzuri wa imani na maadili, anaweza akawa mzazi wa kiroho wa mtoto. Mwasaidie, tusingependa kusikia amemwacha Yesu kwa sababu ya Shabani. Mmenielewa? Wazazi wa kiroho na wa kimwili asindikize kwenye imani mpaka mwisho. Nanyi mkisaidiwa kwa maneno na mifano ya jirani zenu, mkaifikishe safi katika uzima wa milele mbinguni. Tuitikie amina. Nitaweka ishara kwenye kifua cha mtoto wako kupitia mgongoni, alafu ukishatoka na mtoto ndio utafunga sasa baadaye.